Ili kuwa wa kwanza kwa yote yanayoendelea hapa, usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Sifa za upevu wa kiroho. Kiongozi yeyote asiwe mtu aliyeokoka hivi karibuni. Tunalo tatizo mara nyingi tunaona mtu labda ana hali nzuri kifedha, labda ana elimu fulani kubwa, au labda kwa namna fulani umbo lake, ana muonekano wake unaonekana kabisa kwamba huyu ni kiongozi. Kwa hiyo tunaamua tusukume hivyo hivyo asimame awe kiongozi mbele yetu. Napenda niseme hivi, andiko linasema kiongozi yeyote ili awe afanye kazi yake vizuri ni lazima awe ni mtu aliyekomaa. Mtu mchanga kiroho akipewa uongozi, hali ile ya uchanga wa kiroho inaweza kumkwamisha yeye mwenyewe na ikaharibu kabisa kazi ya Mungu iliyo mbele yake. Kwa hiyo ninaomba tuwasaidie hawa watu ambao tunafikiri ni viongozi wazuri baadaye, lakini tusiwatwike mzigo wa uongozi sasa mpaka wawe wameiva, tuone kwamba kweli wako vizuri. Jamani, jina la Yesu lihimidiwe. Umaarufu katika uongozi unaweza kumletea mtu ule kiburi. Ukimuinua tu mara moja, ukampandisha mara moja, iko hatari mbele yake. Atashuka, atashindwa kabisa kusimama, kwa sababu kwa kumuinua anaonekana, atajiona kama anafaa, atajiona kama anaweza, atajiona kama ameheshimiwa. Kwa hiyo akasahau kabisa ya kwamba anatakiwa pia kukaa chini na kujifunza. Kwa hiyo upevu wa kiroho kwa kiongozi yeyote ni wa muhimu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niombe niseme kwamba ewe kiongozi ambaye Bwana amekuita, kiongozi ambaye Bwana amekusimamisha, kiongozi Bwana ambaye amekupaka mafuta, onyesha sifa stahiki ambazo zinaonyesha sura kamili ya Kristo, ya kwamba kiongozi wako hakukosea kukuchagua, kiongozi wako hakukosea kukuweka, na kwamba uko pale kumsaidia kama ambavyo viongozi wenzangu waliotangulia walivyosema. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nimalizie kwa kusema neno hili. Unapoyatazama maandiko yanapoleta sura ya mchungaji, kwanza kiongozi yeyote ni mchungaji wa kundi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi yeyote ni mchungaji wa nini? Kabisa. Wewe ni shemasi, ni mchungaji wa kundi. Wewe ni mzee wa kanisa, ni mchungaji wa kundi. Na kama wewe ni mchungaji wa kundi, chunga na kusimamia kundi la Mungu kwa hiari, wala si kwa kulazimishwa. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Chunga kundi la Mungu kwa hiari, wala si kwa kulazimishwa. Halafu Paulo anamalizia, mtumishi wangu Petro, ile sura ya Petro wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa kwanza mpaka wa 7, anasema wala si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo. Ifanye kazi hiyo kwa moyo, na Bwana wa mabwana atasimama na wewe na kukusaidia katika hili. Lakini pia kama kiongozi hupaswi kuwanyanyapaa walio chini yako.
Usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Mashemasi, kazi yenu kubwa mashemasi ni kusimamia usafi wa mazingira ya ndani na nje ya jengo la kanisa. Kwa hiyo kunapokuwepo na jambo lolote mashemasi, hiyo ni namba moja. Hakikisheni vitabu vimekaa mahali pake, vitu vimewekwa sawa hivi. Hakikisha hiyo ni moja ya kazi. Lakini pia mashemasi ni wakaribishaji wetu wa wageni. Naomba sana shemasi, unapokuwa kwenye zamu, hata kama hauko kwenye zamu, timiza wajibu wako. Unaona yule mgeni pale, zungumza naye vizuri, mkaribishe, muonyeshe mahali pa kukaa. Ukiweza kumsaidia kama mzigo kake, muongoze. Na kwa kweli ukipokea mzigo wake alafu ukamwelekeza kwenye kiti, hata kama ni huku mbele, atakuja, maana umepokea nini? Mzigo wake. Lakini ukimwachia hivyo atakukwepea kule nyuma kule. Kwa hiyo naomba sana mjitahidi kuwasaidia watu wao, sema nao maneno mazuri. Sasa tuna wengine tumejaliwa vile tulivyozaliwa, tulivyolelewa, lugha zetu ni kali kali. Hapana, hakikisha kama shemasi, sema na watu vizuri. Hata kama amekosea sana au kuna jambo kafanya vibaya, usimkemee, usimkaripie, sema naye vizuri, mkaribishe, mchangamkie, mwambie karibu ndugu yangu. Jamani, tuko wote. Shemasi ni kama mfanyabiashara. Ukienda kwenye duka la mfanyabiashara anayejua biashara, Anakukaribisha kwa tabasamu. Halo? Halo? Ile tabasamu inakwambia karibu. Nini mpendwa? Ah, hiki kitenge hiki hapa hivi, kuna kingine hiki, kuna ukikosea tu kukishika lazima utakinunua. Ni lugha ya yule mtu. Kwa hiyo ninaomba sana mashemasi tuwe wakaribishaji wazuri wa watu. Labda kuna viti fulani maalum kwa ajili ya watu fulani vilitengwa, sema nao vizuri na kuomba ukae mahali na kuomba ufanye hivi. Siku moja mtu mmoja alikasirika. Akasema hii ni mara ya 5 wamenihamisha. Mara ya ngapi? Aliniweka pale mwenyewe, amekuja amenihamisha akanipeleka pale. Amekuja amenihamisha amenipeleka pale. Sasa sitaki tena. Kakasirika mpaka hapa. Nawaomba mashemasi mwe makini na uangalifu mnapokaribisha watu. Usimhamishe mara mbili mbili. Halo. Jamani, haleluya. Sasa hiyo haliishi tu kwa mashemasi, inaishia kwa wote. Lakini pia mashemasi ni walinzi wa mali za watu.
Usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Sio? Au kwenye kile kiti kuna mtu ameacha begi yake kaenda mbele anaombewa, alafu mwingine anachungulia kwa karibu, na wewe fanya kazi ya kuchungulia, anafanya nini? Ndio kazi ya ulinzi. Na Bwana atatusaidia katika jambo hilo. Jamani, jina la Yesu lihimidiwe. Na wakati mwingine wazee wa kanisa of course ni tunawategemea kuhesabu matoleo, lakini pia mashemasi unaweza mkaombwa kusaidia kufanya hiyo hesabu. Niwaombe wazee wa kanisa, pesa yoyote ya kanisa haihesabiwi na mtu mmoja. Halo? Jamani, Bwana asifiwe. Haihesabiwi na mtu wawili watatu. Habebi kikapu mtu huyu mmoja. Jamani, shetani yuko kila kona. Yes, yuko kila kona. Mungu atusaidie. Yes, Mungu atusaidie sana. Ninaomba. Lakini pia ni wajibu wetu kuhesabu idadi ya watu kanisani. Wako wangapi wamekuja kwenye ibada? Tunza ile kumbukumbu na Bwana atasaidia sana. Ya, wake za wachungaji au wenza wa wachungaji. Inawezekana wewe mama ni mchungaji, mume hana hiyo huduma ya kichungaji. Lakini ukweli ni kwamba hawa ni watumishi bubu pamoja na wenzi wao. Hata kama hawasimami mbele kuhubiri au kusimama kwa kiwango cha wenzake, lakini kweli hawa ni watumishi. Na hivyo wajibu wao au namna ambavyo wanapaswa kusimama, hebu wasimame vizuri wakilinda heshima za wenza wao, na wao wenyewe maisha yao yasomeke kwa kiwango kile kile ambacho mchungaji au mtumishi anayesimama mbele kinaonekana. Jamani, jina la Yesu lihimidiwe. Maisha yetu yawe ya ushuhuda, na Bwana wa mianga atatusaidia. Lugha zetu wazee, lugha zetu viongozi wa idara, lugha zetu mashemasi ziheshimu watu tunaowahudumia. Hata kama ni mdogo, mpe heshima yake. Jamani, haleluya. Usimfokee, usimkemee vibaya. Sema naye vizuri, sema naye kwa lugha ya upole inayoonyesha upendo na inayomsaidia mtu yule kujielewa kwamba kweli hapa natakiwa kufanya hivi.
Ili kuwa wa kwanza kwa yote yanayoendelea hapa, usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.